Rais Tshisekedi anajaribu kuonyesha waziwazi kwamba kinachoendelea hakifanani na kile ambacho kiliweza kusababisha mkataba usainiwa, na nafikiri pia kisiasa anamaanisha kwamba anajaribu kujitoa kwa yale ambayo yanaendelea ili ionekane kana kwamba yeye hana shida, shida iko upande mwingine, na ni kawaida ya wafanyasiasa tunawajua namna hivyo ndio wanajaribu kufanya, na pia ni kuonyesha Umoja wa Mataifa kwamba mimi sina shida, shida inatokea upande wa wale ambao wako katika nchi, wanavamia nchi yangu na hadi sasa wako katika nchi yangu na hawataki kuondoa wanajeshi wao, hao ndio wana shida, mimi sina shida. So ni siasa, na nafikiri ana haki ya kufanya, ya kusema alichokisema.
Kauli hii, Bwana Francois, nataka unisaidie kuielewa anaposema kwamba DRC haitatoa madini yake kwa Marekani kutokana na mkataba huo. Pengine anaisema kutokana na kwa kufeli, sababu ilikuwa mmojawapo ya vipengee ndani ya mkataba huo kwamba Marekani ingeruhusiwa kuchimba madini. Bwana Francois.
Ieleweke kwamba Rais Tshisekedi ambaye anatambua udhaifu katika jeshi lake na matatizo ambayo yanazunguka serikali yake mzima, alifikiria kwamba baada ya mkataba kusainiwa, serikali ya Donald Trump itaweza kuweka mkazo zaidi ili wanajeshi wa Rwanda waondoke nchini Kongo, lakini anaona alichokitarajia kwamba ile presha ambayo ingetokea upande wa Marekani haoni presha hiyo, na ndio maana ameanza kuonyesha ya kwamba sasa ikiwa hiyo presha niliyoitarajia haipo, sasa hakuna haja tuendelee na mazungumzo ya mambo ya madini kwa sababu Marekani tu kwa sasa ndio anaweza kulazimisha serikali ya Rwanda iondoe wanajeshi wake ama vita isimame.
Francois, Rais Tshisekedi pamoja na Paul Kagame walitarajiwa kufika Washington ili kumalizia kutia saini mkataba huo. Tuseme kauli hii inamaanisha kwamba hawatafika?
Siwezi kusema watafika ama hawatafika, hiyo ni wenyewe ndio wanajua pamoja na Rais Trump, lakini kitu nafikiria ni tungoje tusikie serikali ya Marekani itasema nini kuhusu kauli ya Rais Tshisekedi, kwa sababu wanaweza kuona kwamba ni kweli tuliweza kuahidi tuendelee na mazungumzo ili tusaini mkataba wa madini kwa kusaidia Kongo ipate amani, na kwa sababu serikali ya Kongo ama rais wa Kongo anaona kwamba amani haipo, haipatikani, tufanye kile ambacho tunatakiwa kufanya ili tuendelee na mazungumzo ya mkataba. Lakini ikiwa pia wataielewa tofauti, basi kuna uwezekano kwamba mazungumzo hayo ya kusaini mkataba wa madini isiendelee.